Sisi hatumfuati Yesu, na hatumfuati Yesu kwa sababu Yesu alitumwa kwa taifa maalum ambalo Yesu analisema katika Mathayo 15 mstari wa 24. Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hili neno aliposema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, manake ujumbe wake Bwana Yesu aliopewa na Mungu ni special kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo wanayo haki ya kumfuata, na wenye haki ya kumfuata Bwana Yesu walikuwa ni wana wa Israeli. Kwa hiyo sisi Waislamu ambao tuko Tanzania hatuwezi kumfuata Bwana Yesu kwa sababu Yesu alitumwa kwa taifa maalumu la wana wa Israeli. Na Mungu hayo anathibitisha katika kitabu cha Mathayo, cha Mika 5:2. Utanisamee simulizi, lakini naomba tusome maandiko.
Sawa, haina shida.
Mika 5 mstari wa 2, kitabu cha Mika 5 ambayo Yesu alikuwa anatolewa utabiri katika kitabu cha Mika 5:2.
Ndio.
Hii hapa.
Okay. Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
Asante sana. Ni maneno ya Mika, lakini ni maneno ya Mungu ambayo anampa nabii Mika.
Okay. Okay.
Ni utabiri ambao Mika anatakiwa aifikishie jamii kwamba Mungu anatamka kwa kinywa cha Mika kwamba nawe Bethlehemu Efrata uliye mdogo katika miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja ataikuwa mtawala katika Israeli.
Okay.
Sijui unaelewa vizuri haya maneno. Sasa maneno hayo yalikuja kuthibitishwa na Yesu mwenyewe alipofika.
Naelewa.
Sasa utabiri ulitimia katika Mathayo 2 mstari wa 6.
Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, u mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Unaelewa?
Okay.
Utabiri wa Mika, mtume atakuja kwa wana wa Israeli. Lakini kipindi cha Yesu alipokuja alithibitisha maneno ya Mungu yaliyosemwa na Mika kwamba atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kwa hiyo anapotokea mtawala tunasema ni rais au kiongozi. Lakini kiongozi huyu Mungu anasema atamleta kwa wana wa Israeli, mataifa 12 ya wana wa Israeli. Hao ndo walikuwa na haki ya kumfuata Yesu kwa sababu Yesu alitumwa kwao. Tunaelewa Bwana Simulizi.
Ndio.
Na kuna tofauti ya sisi Waislamu hatufati, sisi tunaamini.
Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Wala sikudanganye mtu kwamba sisi tunamfuata Yesu. Sisi tunaamini. Na Qur'ani haikutaka tumfuate, imetaka tumuamini.
Okay.
Kuna utofauti baina ya kufata na kuamini.
Na kuamini.
Kuamini ni kitu ambacho unaamini kipo, lakini sometime huwezi kukifuata. Na kipo kitu ambacho unaweza kuamini na ukatakiwa ukifuate. Kwa mfano sisi tunakubali Muhammad, tunaamini ni mtume, lakini tumeshurutishwa tufanyeje? Tumfuate. Lakini Yesu tunaamini ni mtume, lakini hatujaambiwa tumfate. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani imetuambia hawa tunatakiwa tuwaamini. Niliwahi kukupaga mfano baina ya rais wa Kenya, anaitwa nani sasa hivi yule?
Sasa hivi anaitwa William Ruto.
Ruto, na rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Unaamini kwamba Ruto ni rais wa Kenya?
Ndio.
Unamfuata?
Hapana.
Kwa nini usimfuate kama huyu rais na yule rais?
Yule ni rais kwa ajili ya taifa la Kenya.
Asante sana.
Lakini Mama Samia unaamini ni rais na unamfuata.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Ni rais wangu.
Ni rais wa kwako wewe kwa mipaka yako. Kwa hiyo na sisi tunaamini Muhammad ni mtume na tunamfuata kwa sababu ya Mungu kutuambia katumwa kwa watu wote. Na tunaamini kwamba Nabii Isa ni mtume, hatumfati kwa sababu yeye mwenyewe kasema katumwa kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo sisi tukisema tunamfata, maanake sisi tunajipendekeza, hali ya kuwa sisi hatutakiwi kumfuata. Sisi tunatakiwa tumwamini kweli yule ni mtume aliyetumwa kwa wana wa Israeli. Lakini Muhammad tunaamini na kumfuata kwa sababu Mungu anasema alimtuma kwa watu wote.
Wakati sisi tunaongea haya maneno tulikuwa tunajadili kuhusiana na Uislamu au Muislamu. Muislamu maana yake kwa tafsiri nyepesi, yani labda kwa tuseme fasiri ya Kiswahili ni mnyenyekevu. Alafu hapo hapo tunakuja kukutana na maandiko ya Yesu kwamba jifuzeni kutoka kwangu, jitieni nira yenu mjifunze kutoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Na Muislamu yoyote ni mnyenyekevu wa moyo. Muislamu maana yake mnyenyekevu, na Yesu ni mnyenyekevu. Kwa hiyo Waislamu ni watu wa Yesu, wanamfuata Yesu kwa kuwa wanyenyekevu.
Sasa ukisema neno unyenyekevu, maanake ni Uislamu, upo sawa kabisa. Unyenyekevu ni Uislamu, uko sawa. Mtu anapokuwa Muislamu anatakiwa awe mnyenyekevu kwa Mola wake. Ila wapo Waislamu sio wanyenyekevu kwa Mola wao. Na ndio maana ukisoma kipengele cha Yesu alichosema, hakika mimi ni mnyenyekevu wa moyo. Anatambua ipo mijitu minyenyekevu, lakini sio kwa Mungu. Ye ni mnyenyekevu wa moyo kindakindaki kwa Mungu. Kwa hiyo Yesu anapokuwa ni mnyenyekevu na sisi Waislamu ni wanyenyekevu. Kwa Kiswahili tunasema Yesu ni Muislamu na sisi ni Waislamu. Lakini kuwa kwetu sisi Waislamu sio sababu ya kumfuata Yesu. Sisi tumekuwa Waislamu kwa sababu Mungu katuambia Uislamu ndio dini yetu. Umeelewa? Yaani sisi sio Waislamu kwa sababu Yesu ni Muislamu. Sijui umeelewa? Sisi sio Waislamu kwa sababu ya Yesu. Sisi Waislamu kwa sababu Mungu alituambia tuwe Waislamu. Na ndio maana tunasema Yesu ni Muislamu mwenzetu.
Unaposema Mungu ametuambia, maanake tunafuata kutoka kwa mtume fulani ametuagiza sisi tufanye hivyo. Yesu anasema tujifunze kutoka kwake, tuwe wanyenyekevu kama yeye kwa kujifunza kutoka kwake. Je, nyinyi mnakuwa mmejifunza kutoka kwa nani? Waislamu.
Asante sana, asante sana. Rudi kwenye pointi ya mwanzo ile niliyokufundisha kwamba Yesu alitumwa kwa wana wa.
Okay. Israeli.
Kwa hiyo anaposema jifunzeni kwangu, maneno haya anawaambia wale watu waliofanyaje? Aliotumwa kwao. Haniambii mimi wala wewe.
Okay.
Umenielewa? Bado haya maneno Bwana Yesu anawaambia wana wa Israeli kwa sababu ndio katumwa kwao. Anawaambia jifunzeni kwangu, jitieni nira yangu na mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo mafundisho ya Mungu aliyoyapeleka kwa Yesu, aliyemtuma kwa wana wa Israeli, anamuagiza Yesu, waambie wana wa Israeli wajifunze kwako nao wawe wanyenyekevu. Umenielewa? Unanipata vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo agizo la Yesu haliji kwetu sisi, kwa sababu yeye alitumwa kwa taifa fulani. Ili neno Uislamu sema, ili neno Uislamu sio Yesu peke yake, unyenyekevu. Sawa? Ngoja nikufunulie kitabu kimoja usome unyenyekevu ambao Mungu anautaja katika Sefania 2 mstari wa 3. Kitabu cha Sefania 2 mstari wa 3. Sefania 2:3 hii hapa. Kuna kitu tutajifunza. Hii hapa isome.
Mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia.
Asante. Sefania sio Yesu.
Ndio.
Huyu Sefania anaagizwa na Mungu afanyaje?
Mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia.
Endelea.
Ninyi mliozitenda hukumu zake, itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu.
Asante. Na kwa Kiswahili cha wao wanasema unyenyekevu ni nini?
Uislamu.
Sefania na Yesu, Sefania alianza kabla ya nani?
Ya Yesu.
Mungu anamwambia Sefania autafute nini?
Unyenyekevu.
Ambao ni wakati wa Yesu.
Uislamu. Okay.
Umeelewa?
Ndiyo.
Kwa hiyo manabii wote walikuja na unyenyekevu. Sawa? Kwa hiyo sisi tunasema manabii walikuja na Uislamu. Kwa hiyo isipokuwa ndani ya ule Uislamu kila nabii anakuja na ibada zake, lakini katika gurudumu la Uislamu. Mfano, Mwinyi alipoingia madarakani kwa chama cha CCM alikuja na slogan yake ruksa, lakini chama ni asante sana.
CCM.
Alipokuja Mkapa akasema ukweli na uwazi, chama ni.
CCM.
Alipokuja Kikwete akasema ari mpya, nguvu mpya, kasi mpya, chama ni.
CCM ile.
Alipokuja Bwana Magufuli akasema hapa sasa chama ni.
Kazi tu. CCM ile.
Alipokuja Mama Samia kazi, chama ni.
Iendelee. CCM.
Umejifunza?
Okay.
Uislamu ni ule ule wa manabii wote, ila ndani yake kila nabii anakuja na taratibu za slogan za ibada yake, lakini kupitia kwenye unyenyekevu.
Okay.
Unyenyekevu, Uislamu umekaa kama gurudumu au jumba ambalo kila mtu gurudumu lile anatakiwa apande, ila sheria za ndani zitabadilika kutokana na zama zilizopo. Ngoja nikusomee Qur'ani utapata faida fulani hivi. Tusome 42:13 kitabu cha Qur'ani. 42:13 kitabu cha Qur'ani. Kuna kitu kidogo hapa nataka nikuelekeze ili uweze kukiangalia. 42:13 Qur'ani. Hii hapa. Ambayo Mungu anasema hii hapa.
Amekuamrisheni dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliokufunulia wewe na tuliowahusia Ibrahimu na Musa na Isa, kwamba shikeni dini wala msifarikiane kwayo.
Kuna Kiswahili kidogo nataka nikufundishe. Amekuamrisheni dini, neno nini?
Ile ile
Ile ile au zile zile?
ile ile
Nini maana ya ile ile?
ile ile iliyokuwepo tangu mwanzo maana yake.
Asante sana, ndio huo unyenyekevu sasa.
Okay.
Zingekuwa zinapishana Kiswahili zingesema zile zile, lakini neno ile ile maana kinabaki kuwa hii tena ile ile. Kahusiwa nani dini hiyo? Nuhu, Ibrahimu, Muhammadi, Musa na Isa ambaye ndiyo Yesu.
Ndio. Ndio. Na Isa
Kwa hiyo mtu anapokuambia tujifunze kwa Yesu unyenyekevu, hapana. Yesu mwenyewe ni mnyenyekevu kwa sababu huo unyenyekevu ndiyo dini ya Mungu. Musa alikuwa mnyenyekevu, Nuhu alikuwa mnyenyekevu, Sefania alikuwa mnyenyekevu, na sisi Muhammad kaja na unyenyekevu ambao ni Uislamu. Kwa hiyo sisi, kwa sababu hawa ni manabii waliopita kwa zama zao na walipelekwa kwa nchi zao, isipokuwa huyu Muhammad kaletwa kwa watu wote. Ndio maana katika 3:31 Muhammad alitamka maneno yafuatayo. Sura ya 3 aya ya 31. 3:31 nataka tuisome hii, alafu kuna kitu tutajifunza kwa Muhammad. 3:29-31. Hii hapa, soma hii hapa. 31.
3:31. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam, naam.
Okay. Ikiwa ninyi sema ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, basi nifuateni mimi.
Anza.
Mwenyezi Mungu atakupendeni na atakufutieni madhambi yenu. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kufuta madhambi na mwenye kurehemu.
Asante sana. Ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi
Nifuateni mimi,
sio nani?
sio Yesu Kristo.
Umeelewa?
Okay.
Anasema nifuateni mimi.
Turudi kwenye ile point ya Yesu hakutumwa ila kwa nyumba iliyopotea, okay, kwa nyumba ya Israeli iliyopotea.
Israeli.
Lakini kuna maandiko yanasema kwamba Mungu aliupenda ulimwengu huu mpaka akamtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo ili aje abebe dhambi ya ulimwengu huu. Maana yake ni ulimwengu wote, sio Israeli peke yake.
Hapana.
Okay.
Ngoja nikusomee tena hilo andiko, ngoja nikusomee, alafu kuna kitu utajifunza. Ni Yohana 3:16.
Ndio.
Ni Yohana, mi hapa Biblia imelala, wewe unachosema hapa kipo tu kichwani. Yohana 16.
3:16. Anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Aha. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Maana ni ulimwengu wote.
Umeona? Kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie bali awe na uzima.
Ndio. Ili mwaminie asipotee wa milele.
Na sisi tumekwambia tunamwamini nani?
Okay.
Swali dogo sana. Sio kufata.
Okay. Kumbe kuamini sawa.
Simulizi, kichwa kinafunguka.
Lakini sawa. Sawa, bado kuna maneno mengine kutoka Yohana 14. Sina uhakika ni mstari wa ngapi Yohana 14, kama sio mstari wa 14 basi wa 19.
Ehe. Eh. Eh.
Anasema hivi, amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa pekee.
Mm. Mm.
Mimi ndimi njia pekee. Sina uhakika sana, ngoja nilisome ili andiko.
Hakuna neno pekee pale. 14:6 soma, hakuna neno pekee. 6 Yohana.
14 14:6 Yohana.
Mm.
Mimi ndimi njia ya kweli na uzima.
Mm.
Mtu haji kwa Baba yangu ila kwa njia yangu mimi.
Mm.
Swali nalouliza ni hivi, Muislamu asipomfuata Yesu ambaye ndiye njia ya kwenda kwa Mungu Baba, atapita njia gani ili amfikie Mungu?
Mm. Mm.
Ataokoka vipi?
Asante sana. Andiko linasema mimi ndimi njia na uzima na kweli.
Ndiyo
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
njia yangu mimi.
Sawa. Anazungumzia mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya
Na hapo nataka nikazie zaidi mtu kumaanisha kwamba sio Muisraeli, mtu.
yoyote manake.
Ndiyo.
Asante sana. Rais wa Kenya tumesema anaitwa nani?
Tumekubaliana ni William Ruto.
Ruto. Anaposema nataka watu wote kesho waamke saa 5 mchana baada ya saa 12. Wewe utaamka?
Okay. Anamaanisha wa Kenya sasa watu, kwa sababu akisema watu ni watu wale anaowaamrisha yeye.
Katumia neno nini?
Watu wote.
We mtu sio mtu.
Mimi mtu lakini sifuati amri zake yeye.
Kwa nini ufati?
Kwa sababu mimi sio wa taifa lake yeye.
Asante sana. Na Yesu kule tumesema katumwa kwa wana wa
Okay.
Kwa hili neno mtu hili lisikupe shida, ndio maana nikakutolea huo mfano. Bado ukisema neno mtu, bado anawaambia lile taifa ambalo yeye katumwa kwao. Bwana simulizi, kama hujaelewa niambie bwana, maana mimi ndo profesa wa mambo haya. Nataka nifunue kichwa chako mpaka kieleweke, yaani wasikupe shida ya mambo, wasikupe shida.
Okay.
Haya mambo simulizi yasikupe. Ndio maana nikakutolea Ruto anaposema kesho watu wote waamke saa 5. We mtu sio mtu, utaamka saa 5?
Ni mtu. Hapana.
Kwa nini usiamke wakati watu wote?
Okay. Sawa.
Ana mamlaka yake na sisi tuna mamlaka yetu. Kwa hiyo wale anawaongoza Ruto ndio wanatakiwa wafate hiyo amri ya kuamka saa 5, kwa sababu mipaka yake imeishia sehemu fulani, sio kiongozi wetu sisi. Na Yesu anaposema kila mtu, mtu haji kwa Baba, neno mtu bado anarudi katika mipaka ya wana wa Israeli. Ngoja nikusomee andiko hapa. Twende katika Matendo 13:23. Matendo ya Mitume 13:23. Kuna kitu hapa tutajifunza kizuri sana. Tuanze leo Matendo 13:23. Matendo 13 mstari wa 23. Kuna vitu tutapata faida hapa. Hii hapa.
Tatu nasoma kama ilivyoandikwa hivi.
Ndio, aha.
Katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Unajifunza nini?
Mungu aliahidi wana wa Israeli atawaletea Mwokozi na akawaletea Yesu
Aha. Kwa hiyo Yesu ni mwokozi kwa kina nani? Kwa yeye.
kwa wana wa Israeli.
Sasa wewe unaingiaje?
Okay.
Wewe hapo simulizi unaingiaje? Wewe kazi yako kuamini kwamba yule kweli mwokozi kwa wana wa Hiyo unatakiwa wewe uamini.
Waisraeli.
Wewe unatakiwa hapo uamini kwamba yule ni kiongozi, ni muokozi kwa wana wa Israeli. Wewe hutakiwi kufata, wanaotakiwa kufata ni wana wa Israeli. Ndio maana nakupa haya maandiko ili ufunguke kidogo. Soma tena 5:31 Matendo.
Kidogo kabla hujasoma.
5:31 Matendo.
5 mstari wa 31 Matendo ya Mitume anasema hivi: mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Umejifunza nini?
Yesu amekuja kuwapa toba na msamaha wana wa Israeli.
Bas. Mataifa 12 tu ambayo ndio aliyotumwa kwao hayo. Mtanzania we Mdengereko, Makonde, Mkulia, nafasi yako iko wapi? Hakuna hiyo nafasi. Lakini Yesu hata wanafunzi wake, ngoja tushibe leo maandiko leo. Tusome Mathayo 10 mstari wa 5. Mimi naomba tuushibe maandiko leo, au unasemaje? 10:5 Mathayo soma.
Hao tenashara Yesu aliwatuma.
Unajua maana thenashara?
Maana 12.
Kiarabu iko.
Okay.
Ehe.
Hao tenashara Yesu aliwatuma, akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Nini maana yake?
Hapo aliwaambia wale wanafunzi wake 12 wawaendee wale wa Israeli,
Bas. Katika njia ya mataifa wala Samaria wasiingie.
wasiende hata Samaria.
Afadhali shikeni njia wanafunzi wangu kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Simulizi za watu hawasomi, hawasomewi haya. Ndio maana mimi napenda sana kuambia Wakristo wasome Biblia, wasisomewe. Kama hivyo simulizi unavyofanya. Mimi natamani wakiwa Wakristo wanatazama haya maandiko tunayoyasoma, wasitengeneze chuki na wasikasirike, kwa sababu mimi sidhani kama umekuja kuna siku tumetukanana au kuna siku tumetukana mtu yoyote, na tunajiepusha sana na kutukanana, kukashifiana.
Okay. Hapana.
Tunasoma kile ambacho kilichoandikwa. Kwa hiyo mtu wakati anasikiliza simulizi inavyofanya kazi, inavyohoji, sio mimi tu, hata kwa mwingine akienda ajaribu, wakati anasoma anasikiliza, achukue Qur'ani na Biblia yake, aweke vyote viwili. Tukisoma hapa, bwana simulizi soma kitu fulani, na yeye asome, na mimi nakupa wewe usome, kwa sababu watu wasipatikane wakisema kwamba mimi nimeongeza maneno. Kwa mfano ile ya juzi ulivyonihoji, nilikuta swali linakuja, we shehe umefeli sana, Yesu babake Daudi. Uliliona lile?
Ndiyo niliona yeye na nikajibu, nikisoma ile genealogy kwa Mathayo naona Yesu ni mwana wa Daudi, yani kwa historia yake kutoka ile Mathayo 1. Ukisoma pale utapata kwamba Yesu ni mwana wa Daudi. Sasa sijajua sehemu zingine lakini
Sasa mimi sasa sijaelewa mimi kwa nini watu wakawa wanasema kwamba mimi nimeongeza neno. Hii inaonyesha watu hawasomi Biblia. Anza 31 Luka 1:31.
31, Luka 1 mstari wa 31 unasema, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, jina lake utamwita Yesu.
Endelea.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Mimi nakosa.
Hapana. Hapana.
Sasa ile nikiangalia mimi comment mimi napitia mule simulizi. Namwangalia Mkristo anavyosema, yani wewe ndio umechemsha kabisa we. Yesu babake Daudi, kumbe hajui maskini ya Mungu. Hii inaonyesha hata Biblia hawasomi. Wanasomewa, ndio maana anapata tabu kusikia Yesu babake Daudi, kinampa shida. Yesu babake Daudi kivipi? Mbona haelewi? Wakati ikasema Yesu mwana wa labda Yusufu.
Alitoa maelezo pale nafikiri, akasema Yesu alisema Daudi, Musa hawajakuwepo, yeye alikuwepo. Ndio hicho ambacho yeye alikuja kama kutoa kama utetezi, kwamba yeye anachomaanisha kwamba Yesu kwa sababu mwenyewe kwa mdomo wake alikiri kwamba kabla ya Musa, Daudi, Yakobo hawajakuwepo, yeye alikuwepo.
Kwa maana hiyo basi hata Yusufu sio babake, kwa sababu huyo Daudi na Yusufu, Daudi ndo wa kwanza, Yusufu ndo wa mwisho.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe hata Yesu alikuwepo hata kabla babake Yusufu.
Ndio anachomaanisha.
Sasa hoja ndo nini? Hii Biblia inavyosema babake tuipige X.
Hapana.
Yeye katoa hoja ya mdomoni na ndio kasema Yesu alikuwepo kabla ya huyu. Sasa na hii inayosema Yesu babake Daudi inafaa haifai?
Inafaa.
Sasa shida iko wapi? Na Yesu kusema alikuwepo sawa, sio shida. Yaani unajua mimi kuna vitu simulizi sipati tabu. Kule kuwepo kwake Yesu ndo nini? Hem, tuzungumzie hilo. Yesu ndio alikuwepo kabla vitu vyote, yupo, ndo nini sasa? Lakini hivyo anavyoonyesha alikuwepo, anakwambia si hii inayotegemewa hii. Ngoja kwanza nikuonyeshe bwana. Inategemewa 17:1 Yohana. Sasa leo nataka wewe mwenyewe uithibitishe, alafu tuone hoja kinachozungumzwa hapo ni kitu gani cha maana. Kwa sababu mimi kila nikiangalia hoja sioni. Hii hapa katika Yohana 17 mstari wa kwanza. Yohana 17:1 hii.
Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Ndiyo.
Na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimemaliza kazi ile ulionipa niifanye.
Ndiyo.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Umeona hoja hiyo?
Ndiyo.
Kwamba Yesu anaonekana alikuwa na Mungu kabla ulimwengu haujakuwepo.
Kabla ulimwengu haujakuwepo.
Yesu alikuwa na Mungu.
Ndiyo.
Kiswahili tu. Simulizi alikuwa na Sheikh Shafi kabla mpira hujaanza. Wangapi?
Mmoja. Maanake hapa tulikuwa wawili, mimi na wewe.
Wangapi? Wawili.
Ndiyo.
Yesu anasema Mungu unitukuze kwa ufalme ule tuliokuwa nao kabla ulimwengu kuwepo. Yesu alikuwa na nani sasa?
Maanake Yesu alikuwa na Mungu, labda na hao wengine.
Tuseme huyo alikuwa na Mungu.
Ndiyo.
Sasa hoja ndo nini? Yeye ndiyo alikuwa na Mungu. Yaani hoja ni nini?
Hoja ni kwamba yeye alikuwa mwanzo.
Sawa, alikuwa mwanzo tuseme, lakini alikuwa na nani?
Kwa hiyo hawezi kuwa na mtoto wa Daudi kwa sababu yeye alikuwepo mwanzo kabla ya Daudi.
Kwa hiyo Biblia imeongopa kusema babake Daudi, sio?
Kwa mujibu wa yule aliyekuwa anabisha. Wewe ulitoa kwenye Biblia, yeye kwa mujibu aliyekuwa anabisha.
Sasa anibishie Biblia imekataa, yani Biblia imeongopa, anibishie hivyo. Kwa hiyo hii hoja ya kusema Yesu alikuwepo na Mungu, mimi nasema sawa, alikuwepo na Mungu. Ndo Mungu? Yaani yenyewe hapa imemaliza kwamba kwa utukufu ule niliokuwa nao kabla ya. Kwa hiyo inaonekana Yesu licha kuwa wanasema kwamba alikuwepo kabla chochote, alikuwa na nani?
Ulimwengu kwa
Bado alikuwa na hapo hapo, kumbe kuna Mungu na nani?
Mungu.
Na Yesu. Simu hizi nikwambia, hizi dogma zinatengenezwa na mababa askofu.
Okay.
Wanatengeneza dogma za kuwatengenezea Wakristo kuwatawala vile ambavyo wao wanavyovihitaji. Kwa sababu, na ndio maana kanisani mara chache sana mtu kuisoma Biblia. Isipokuwa Biblia itasomwa kwa namna ya mchungaji anataka leo tusome nini. Akifika atasema tufungue Mathayo 5 mstari wa 7, tutasoma kipande hiko leo. Kwa hiyo anasoma kile kipande ambacho yeye anaona labda kina maslahi kwake, atakisoma. Akishakisoma kile ibada atasema tuimbe kidogo. Wataimba matoleo, ibada itakuwa imekwisha. Umeona huu Qur'ani watu tunapeleka watoto wetu sisi madrasa.
Yes.
Unaelewa bwana Simulizi?
Ndio.
Anaanza alifu, b, t, th mpaka mwisho, anaanza alhamdu, anamaliza juzu. Huu wote anaumaliza kusoma. Anarudi kwenye tafsiri, anaisoma. Kwa hiyo wewe simulizi ukija na tafsiri yako ukisoma, yeye anaijua.
Okay.
Atakwambia mstari gani huo, mbona mimi sijawahi kukutana nao kwenye Qur'ani? Yaani huo mstari wewe umeupata wapi? Mbona mimi sijawahi kukutana nao? Huo mstari unaosema hivyo uko wapi? Ndio tunalete dalili bwana. Ukisikia msemo anakuambia lete dalili. Dalili maana yake kuonyesha kile kitu humu kwenye Qur'ani kimo. Sio, unanielewa? Kwa hiyo utaratibu wa ibada ya Uislamu, kila Muislamu anajua utaratibu wake wa ibada.
Na anajua sasa hivi natakiwa kufanya nini, natakiwa kuswali vipi, ili nianze kuswali nifanyeje, yote anakijua. Lakini simulizi leo unaenda kanisani Jumapili hujui unaenda kufanya ibada gani. Hivi kwa mfano kanisani Jumapili nikwambia, simulizi leo mchungaji hayupo, uendeshe ibada, utajua?
Hapana.
Kwa nini hujui?
Kwa sababu kule kuna utaratibu wa watu wake ambao wanaongozaga ibada.
Ina maana Biblia haijafundisha utaratibu wa ibada?
Sina uhakika.
Ndio swali tujiulize. Huyu anaongozaje yeye peke yake kila siku aseme ndo anajua ibada akiumwa?
Labda atakuwepo mzee wa kanisa anaweza kuongoza.
Sasa mzee wa kanisa anaongoza ibada wapi? Na ndio maana sisi Uislamu imamu anaongoza ibada. Sio kwamba yeye ndo anajua sana, sote tunajua ujue. Lakini hatuwezi kukaa wote mbele pale. Na ndio maana hata mimi nikifika msikitini tunakaa dakika 10 kumsubiria imamu. Hajafika, mimi nasimama mbele, Allahu Akbar, na waongoza watu ibada kwa sababu najua namna ibada inavyofanyika. Na ndio maana nikikosea kuna mtu nyuma atasema subhanallah, manake bwana mkubwa umekosea hapo, hiyo ibada sio hivyo. Kwa nini? Tunajua ule utaratibu wa ibada zetu zinavyokwenda. Watu wa Biblia, wachungaji hawaonyeshi utaratibu wa ibada zilivyo. Kakobe anafanya ibada yuko Marekani, anawekea TV pale mbele. Leo ibada mtafanywa na TV. Hii ibada haina mpangilio. Wafundishe watu Mungu anataka aabudiwe vipi, hii haina mpangilio. Ibada unaimba, ibada unakaa kwenye mabenchi, ibada. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Katika 22:8 Ufunuo. Kuna kitu hapa utajifunza. 22:8 kitabu cha Ufunuo. 22:8 Ufunuo. Kuna kitu kidogo nataka nikufundishe. 22:8 kitabu cha Ufunuo. Tusome 22 mstari wa 8. Kuna ibada moja ipo hapa ambayo watu wameiacha kuifanya hiyo ibada. 22:8 Ufunuo, kitabu cha Ufunuo.
Kitabu cha
Hii mbona inakataa kuja? 22 mstari wa 8.
8
Kama unayo hapo naomba uijaribu kuisoma. 8 Ufunuo, Ufunuo.
22:8, kitabu cha Ufunuo kinasema, nami Yohana ndimi niliyasikia na kuyaona mambo hayo, na hapo nilipoyasikia na kuyaona nilianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Tuendelea.
Mstari wa 9, naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mtumishi mwenzako na wa ndugu zako manabii na wa wale wayashikao maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu.
Umesikia hayo maneno?
Ndiyo,
Ukishika maneno ya Biblia unatakiwa umsujudie nani?
Mwenyezi Mungu,
Na kusujudu alikuonyesha hapa Yohana katika 8. Alianguka ili afanyeje?
ili amsujudie
Kwa hiyo kusujudu, kumbe kitendo cha kwanza ni kufanyaje?
ni kuanguka.
Kuanguka, sio kupiga magoti. Unadondoka alafu unaweka paji lako la uso chini unasujudu. Lakini alivyofanya hivyo akamwambia hapana, wewe ustahili kunisujudia mimi kwa sababu mimi ni ndugu zako katika manabii. Na kila ayashikae maneno ya unabii wa kitabu hiki cha Biblia msujudie nani?
Mwenyezi Mungu.
Wanasujudu?
Hapana.
Kwa nini sasa?
Okay. Nina swali lingine la mwisho kuhusiana na Waislamu kuwa wanamfuata Yesu Kristo au wanamfuata Kristo.
Sawa.
Kuhusiana na Yesu anavyoondoka alisema anaenda kuandaa makao, baada ya hapo atarudi kuchukua ulimwengu huu. Lakini swali langu ni je, Waislamu watahukumiwa na nani? Kama tunasema tunamfuata Mtume Muhammad, hatumfuati Mwenyezi Mungu, Waislamu wanakuja kuhukumiwa na nani? Nani atakayewachukua kuwaingiza peponi?
Kwanza hilo andiko hapo hakuna hilo neno kuja kuchukua ulimwengu.
Okay. Inawezekana nimekosea kidogo, lakini ni hivyo kwamba inaonekana hivyo kwamba Yesu atarudi tena
Umeelewa? Anasema mimi naweza zangu tena nitarudi kwenu kisha nitakuja kuwachukua.
kuhukumu.
Hajasema kuhukumu.
Okay.
Wala hakuna andiko hilo kwamba atahukumu.
Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Hajawahi Yesu kusema maneno kama hayo kwamba kuhukumu. Ngoja nikufungue kipengele cha kuhukumu kwanza, alafu tuendelee na chengine.
Ndio.
Yohana 12:44. Hem, tusome Yohana 12:44. Tukimalize kwanza iko kipande Cha 12:44 Yohana, halafu tuendelee, tuanze 44. Kuna vitu tutajifunza.
44. Naye Yesu akapaza sauti akasema, yeye aniaminie mimi haniamini bali yeye aliyenipeleka.
Hapo kuna kitu unajifunza?
Ndiyo.
Kipi?
Unapomwamini Yesu sio kwamba unamwamini yeye tu, unamwamini yule aliyemtuma, Mwenyezi Mungu.
Nani? Wewe unakubali katumwa na Mungu?
Ndiyo.
Haya, twende 44. Imetoka sio?
Ndiyo.
Twende mpaka 44 hapo.
45 tuseme.
Twende 45.
Naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka. Mimi nimekuja ili niwe huru, niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu. Maana sikuja ili niuhukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu.
Ila hakuja kufanyaje?
Kuhukumu.
Nani anakuambia Yesu anahukumu?
Okay.
Biblia haisomwi. Hii Biblia simulizi haisomwi. Na ndio maana mimi nakwambia usome wewe mwenyewe ili watu wajue anayesoma ni mtangazaji, mwandishi wa habari ndo anasoma. Mimi sijashika kitabu kusoma. Anayehukumu ni nani siku ya Kiyama? Zaburi 56. Unajua bwana simulizi, mimi nikwambie kitu. Mimi hivi vitu kila hivi ukiendelea kuzungumza, yani mimi ndo booster zinafunguka.
Sawa.
Yani kuna vitu vitakuja hapa ambavyo vya zamani sana, lakini mimi na vitafunguka.
Okay. Mstari wa na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu.
6. Natosha.
Okay.
Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia hakimu ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe
Na Yesu anasema aniaminie mimi haniamini mimi, bali anamwamini yule aliyefanyaje?
aliyemtuma.
Na aliyemtuma ni nani? Na huku hakimu ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Sasa shida iko.
Mwenyezi Mungu. Okay.
Hawasomi. Hii haisomwi. Somwi kabisa. Sasa mimi nafungua akili za watu. Situkani, mimi nakufungua tu akili. Wewe kwenye comment ukinitukana, mtume katukanwa Mtume Muhammad itakuwa mimi. Kwa hiyo mimi nabaki mimi nakufungua tu akili. Kwa sababu gani? Mimi naona huruma, mbona maandiko yako wazi, watu hawaambiwi haya maandiko yana nini?
Okay.
Mimi natamani siku moja huo uungu wa Yesu anaong'ang'ania Chikawe. Wewe panga siku mwambie Chikawe aje akae kwenye kiti pale. Au akae hapa wewe afu utuhoji tu. Nipe mimi dakika, mpe dakika azungumze. Nataka kila mtu yani asikie kile anachokisema na mtu anisikie mimi ninachokisema. Lakini sio kwa chuki. Na mtu asome andiko, asome andiko lilivyoandikwa. Mtu ampe nafasi aseme, tuhojiane. Wallahi wa billahi nakwambia utapata faida kubwa bwana Simulizi. Wewe toka uje hapa unaona. Achana na watu unaenda kwa wewe njoo nihoji mimi.
Sawa.
Yaani wewe mimi ndo shehe.
Sawa.
Wengine wote huko unahangaika hangaika tu, mtu anasema hivi, nasikilizaga mtu anapapatika tu. Lakini hata ukija kwangu madini, njoo chukue madini. Mtu ah bwana kweli pale neno linasemwa. Sawa, na tusome Biblia ilivyoandikwa, tuache ule ujanja ujanja. Watu wasome Biblia kama inavyostahili bwana Simulizi.
Sawa, mimi nashukuru sana. Swali langu lilikuwa ni hilo tu kwa leo. Je, Waislamu wanamfuata Yesu na nani atakaye wahukumu basi kama wamfuati Yesu na Yesu alisema ni njia?
Hapana.
Basi nimepata majibu yangu.
Umepata majawabu eh?
Ndiyo.
Basi naomba watu subscribe Simulizi hapo ili kuendelea kula vitu vizuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam.